Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumatano, juma la 28, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 18 hadi 25, na Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 11 aya 42 hadi 46. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni. Ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Mtu mmoja katika wanasheria akamjibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamwigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, unafiki na manyanyaso kwa wengine sio asili ya Mkristo, bali ni matokeo ya kutofuata maongozi ya Mwenyezi Mungu. Asili ya uzuri na wema ni Kristo mwenyewe, na Mkristo ni mfuasi wa hayo yote. Leo hii mwinjili Luka anatupatia injili hii akiwa na maana kwamba tujifunze kupitia kwa makundi haya mawili: moja, Mafarisayo, na mbili, wanasheria, ambao waligandamiza watu na kuwanyonya rasilimali zao ili wajiridhishe na kujilimbikizia mali za ukosefu haki. Na zaidi nasi kujijenga na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kufuata maongozi ya kiroho, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi na mengine mengi yanayofanana na hayo. Leo hii Yesu anatoa mafundisho muhimu ambayo yanawagusa Wakristo kuhusu uhusiano wa ndani na Mungu, unafiki na umuhimu wa kutenda mema. Yesu anawashauri Mafarisayo kwamba ingawa wanatoa fungu la kumi, wanakosa kutenda haki na upendo. Hii inatufundisha kwamba ibada yetu inapaswa kuzingatia mambo ya ndani kama vile haki na upendo badala ya tu matendo ya nje. Haki za upendo ni msingi wa ibada ya kweli, na tunapaswa kuzingatia jinsi tunavyowatendea wengine na jinsi tunavyomhudumia Mungu. Pia Yesu anawashutumu Mafarisayo kwa kuwa na sura nzuri nje, lakini ndani wamejaa uovu. Hii inatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa waaminifu na wakweli katika imani yetu. Unafiki unapotokea inadhihirisha kutokuwepo kwa uhusiano wa kweli na Mungu. Wakristo wanapaswa kuishi kwa ukweli na matendo yao yanapaswa kuakisi imani yao ya ndani. Yesu anasisitiza umuhimu wa kuwasaidia wengine na kuepuka kiburi. Katika mafundisho yake, anatuambia kwamba ni muhimu kujali mahitaji ya wengine na kuepuka kuwa na mitazamo ya kujitenga na ukweli wa maisha ya watu. Tunapaswa kuwa na moyo wa huruma na kusaidia wale wanaohitaji msaada badala ya kuwaweka watu chini ya mizigo mizito ya sheria bila kuwasaidia. Ndugu zangu wapendwa, mafundisho haya yanatukumbusha kwamba tunapaswa kuzingatia kile ambacho Mungu anataka kutoka kwetu badala ya kutafuta sifa na heshima kutoka kwa watu.
Hii inasisitiza umuhimu wa kutafuta utukufu wa Mungu katika kila jambo tunalofanya. Tunapaswa kuelewa kwamba Mungu anatarajia uaminifu na uhusiano wa karibu kutoka kwetu na si tu matendo ya nje yanayoonekana. Wapendwa, Mwinjili Luka anatufundisha kuwa na moyo safi, wa kweli na wa haki katika uhusiano wetu na Mungu na watu wengine. Mafundisho haya yanatukumbusha kwamba ibada ya kweli inapaswa kuanzia ndani ya moyo wetu na inapaswa kuakisi upendo, haki na uaminifu. Ndugu zangu wapendwa, leo hii Mama Kanisa anatupatia kumbukumbu ya Mtakatifu Margareti Alakoki ambaye alizaliwa Julai 22 mwaka wa 1647 katika ufalme wa Ufaransa. Akiwa bado binti mdogo, aliugua sana homa kali iliyomfanya abaki amelala kwa miaka 4. Kwa muda wote huu alisali na kuweka ahadi kwamba akipona ataishi maisha ya ufukara katika utawa. Kwa maombezi ya Mama Maria alipona. Ndipo alipoongeza jina la Maria katika majina yake na kuitwa Margareti Maria Alakoki. Margareti aliisahau ile ahadi yake na kuanza kuishi starehe na kwenda kwenye kumbi za mziki na kadhalika. Siku moja Yesu alimtokea akiwa na mwili uliopigwa na madonda mengi, akakumbushwa ile ahadi yake. Margareti Maria Alakoki aliingia utawa akiwa na miaka 24. Akiwa utawani, Margareti alionyesha upole, unyenyekevu na moyo wa sala. Mara kadhaa alitokewa na Yesu akimtuma awe mtume wa kutangaza ibada kwa moyo wake mtakatifu. Alifariki tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka wa 1690 mwenye miaka 43. Papa Piusi wa 9 alimtaja mwenye heri tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 1864 na hatimaye kutajwa mtakatifu na Papa Benedikto wa 15 tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka wa 1920. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alimtuma Mtakatifu Margareti Maria Alakoki kutukumbusha kuwa moyo wake umejaa upendo mkubwa na wa ajabu kwetu. Daima ametungojea twende kwake tupate kitulizo kama asemavyo katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi 28. Kwa kuuendea moyo wa Yesu tutapata neema na nguvu tunazohitaji katika maisha yetu. Amani itatawala kwetu, tutapata kitulizo katika taabu na kupata baraka tele katika yote tufanyayo. Hayo yote ndugu zangu tutayafanya zaidi tukiyafuata maongozi yake Kristo. Mtakatifu Margareti Maria Alakoki aliyafuata haya yote kwa unyenyekevu mkubwa, kama mwinjili Luka anavyotuasa leo, tusiwe kama Mafarisayo na wanasheria ambao walipindisha ukweli siku zote na kunyanyasa watu. Wapendwa, kwa maombezi ya Mtakatifu Margareti Maria Alakoki, tujaliwe moyo wa ibada kwa Yesu wa Ekaristi na kwa moyo wake mtakatifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel John Peter wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Hawa ndio wale